Wa viongozi wote wa manispaa. Karibu.
Asante. Watoto hamjambo? Marahaba. Kwa majina naitwa Mwalimu Shima Banele, niko pale idara ya elimu sekondari. Kati ya shughuli ninazozisimamia mojawapo ni hii ya viti na meza. Kwa hiyo leo mtapata faida ya moja ya shughuli tunazozifanya pale manispaa. Kabla sijafanya utambulisho, walimu huwa tunagawana gawana, ni kama vidole hivi vilivyokaa, kwamba sio kidole chote kinakuwa ni kirefu tu, tunaona vilivyokaa eh? Kipekee kabisa niombe walimu walioambatana na wanafunzi muweze kujitambulisha kabla sijatambulisha maafisa wengine. Karibuni.
Asante. Habari ya mchana. Kwa majina naitwa Mwalimu Jubilet Godlove Lema, natoka Urafiki Sekondari.
Nilikuwa nakaa chini, sasa hamtakaa chini tena. Kwa siku ya leo amebeba kofia mbili, moja wapo ni ya mkuu wa idara ya elimu sekondari na ya pili ni kofia ya mkurugenzi. Karibu mama.
Kofi.
Naona kuna mvua. Watoto, hiyo ni salamu ya msingi eh? Haya, habari zenu kwa ujumla. Wazima, watoto wazuri. Naona na mvua ya baraka inakuja. Tumekuja yani kwa baraka kubwa. Hii ni baraka, si ndio eh? Ndio. Basi kwa majina naitwa Hilda Shalanda, afisa elimu sekondari manispaa ya Ubungo. Lakini kwa leo pia nimefika hapa kwa niaba ya mkurugenzi wetu Beatrice Dominic. Ameniagiza nije hapa ili niweze kuja kukabidhi viti pamoja na madawati. Nitasoma haraka haraka ujumbe wake pamoja na mvua inanyesha. Anasema kwamba kwa utayari wa kupokea kile mnachofundishwa na walimu wenu. Niwatakie muwe tayari kupokea maudhui yanayolenga kuwapa ujuzi utakaowajengea uweledi, hatimaye kuwa raia bora wa kesho. Halmashauri ya Manispaa imekuwa na utaratibu wa kutatua changamoto mbalimbali za elimu ikiwemo kuondoa upungufu wa madawati. Siku ya leo tunawakabidhi madawati 200 kwa mchanganuo ufuatao. Shule ya sekondari Goba Mpakani watapata madawati 30. Piga makofi. Shule ya sekondari Urafiki pia madawati 30. Kadhalika Mpiji Magoe madawati 30. Kibwegere madawati 30. Na Kimara madawati 30. Mugabe shule ya msingi watapata madawati 50. Kwa kuwa madawati haya yametengenezwa kwa vigezo vinavyokubalika, niwatake madawati haya yatunzwe vyema, yatumike kwa madhumuni yaliyokusudiwa ili yaweze kudumu kwa muda mrefu. Kwa kuwa madawati haya yametolewa kwa fedha ya mapato ya ndani ya Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo. Ubungo hoye! Ubungo hoye! Elimu juu! Juu. Basi kwa kuongea hivyo, naomba nitamke rasmi madawati 200 yamezinduliwa kwa matumizi.
Mkurugenzi kwa matumizi. Karibu.
Asante. Utaratibu haya madawati bado yako kwa mtengenezaji. Kwa hiyo tunaomba kaka wa mkurugenzi msaidizi mkabidhi afisa elimu sekondari ambaye anamwakilisha mkurugenzi madawati haya 200 kwa hatua nyingine.
Risala, neno la shukrani, ni nani asogee hapa mbele ili aweze kulisoma mbele ya kiongozi wetu kuonyesha ule moyo wa shukrani. Usiposhukuru kwa kidogo, hata kikubwa ufanye nini? Hutopata.
Basi na sisi kwa kuonyesha uungwana, naomba mwanafunzi aliyeandaliwa asogee. Karibuni.
Mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kutoa shukrani zetu kwa uongozi wa Halmashauri ya Ubungo, kwani umekuwa ukitusaidia na kutuongoza katika suala zima la kujifunza. Umetujengea shule ambayo ipo katika kata yetu ya Kimara. Shule hii kwa sasa ina kidato cha kwanza hadi kidato cha tatu na inafanya vizuri katika mitihani ya ndani na ya nje. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukrani nyingi kwa kutuwezesha kupata meza na viti ambavyo vitasaidia kupunguza changamoto ya upungufu wa samani. Kwa kitendo hiki unaendelea kuonyesha kwamba wewe ni mama unayejali na kutatua changamoto za watoto wako.
Kupata hivi viti tunaweza tukakaa darasani vizuri, hata mwalimu akiwa anafundisha concentration inakuwa darasani. Maana unajua kabisa kwamba mwanafunzi asipokuwa na kiti kidogo inampa shida, mazingira yanakuwa ni mabaya. Kwa hiyo tunasema asante na tunashukuru sana na tunapokea kwa moyo wa furaha.
Fursa hii ambayo tumeipata ya madawati 50, tunashukuru sana kwa sababu itasaidia kupunguza ukubwa wa changamoto. Tunaamini kwamba kuna vyumba vya madarasa mawili watakuwa wameshapata madawati ya kutosha kabisa. Jumla ya wanafunzi 150 watakaa kwenye madawati. Tunashukuru sana kwa ajili ya fursa hii na tunatarajia mengine mazuri makubwa yatakuja kwa ajili ya kutusaidia watoto wetu waweze kupata elimu bora.
Na tunaelewa kwamba mama bado anaendelea kutujali. Shule zetu tunajua tuna changamoto ya vitu vingi ikiwemo samani hasa meza, viti na makabati. Lakini tuna imani tangu mkurugenzi aliposema kwamba nitaanza kutatua changamoto moja moja, sasa tunaiona. Tulipata Januari, tulipata baadhi kwa baadhi ya shule, na leo hii tumekuja kupokea tena. Kwa kweli ni tendo la kufurahisha, na pia tumshukuru Mungu na tumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kupata mkurugenzi ambaye anatujali. Yaani anajali walimu wake waweze kufanya kazi vizuri, na pia anajali wanafunzi nao waweze kupata elimu bora. Kwa sababu mwanafunzi yeyote atakaposoma akiwa amekaa chini, kwa kweli hata uelewa wake unakuwa ni mgumu. Sasa kwa niaba ya wakuu wa shule tunapenda kusema kwamba asante sana mama, na tunaomba hii isiwe mwisho, uendelee kutulea, na tunajua kwamba hapa hujafika mwisho, bado unapambana ili changamoto ya viti na meza katika manispaa ya Ubungo iwe historia.